Azam wamekuwa ni wahanga. Mwamuzi yule yule kwa wakati tofauti, kwa miaka tofauti, amekuwa ni kama hivi, naye hana bahati nao. Azam wamekuwa nao na bahati mbaya na Elly Sasii. Kama unakumbuka kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Azam, Azam walishawahi kataliwa mabao mawili halali, hivyo tayari pia mwamuzi yule yule, lakini miaka ni tofauti. Ndani ya mchezo wa siku ya jana waliocheza dhidi ya Simba, penalti ya wazi ya Kibu Dennis baada ya kushika mpira, mwamuzi akapeta akasema twende, hakuna kitu ambacho kinaendelea hapo. Hii imekuwa ni kawaida kwa upande wa timu kubwa Simba na Yanga kunufaika na waamuzi ndani ya ligi. Mchezo uliowakutanisha Azam na Simba kwenye dimba la Azam Complex uliweza kumalizika kwa mchezo huo, yani Azam 1 Simba 1. Bao la Azam liliweza kufungwa na Rogers Kola, lakini kwa upande wa Simba lilifungwa na John Raphael Bocco. Lakini moja ya tukio ambalo liliwashangaza wengi ni kutokana na penati ya wazi ambayo walistahili kupata Azam, mwamuzi akapeta. Kama kawaida, wachambuzi wa soka wamekuwa wanazungumza mambo mengi kuhusiana na makosa ya waamuzi. Kwa upande wa Privadinho, mchambuzi wa soka wa Kraus ameweza kugusia tukio hilo. Ameandika haya: Azam walistahili kupata penati baada ya Dennis Kibu kunawa mpira kwenye eneo la penati. Sijajua refa ametafsiri nini, lakini Azam wamenyimwa haki yao ya kupata tuta. Lakini pia akaongeza, Sasii hapa Kapuyanga mtu kanyoosha mikono miwili kabisa, bado hujaona hilo tukio kweli? Baadaye akaongeza kwa kuandika, mwanzoni nilifikiri labda Sasii alikuwa mbali na tukio, lakini hapana, aliliona tukio kwa ukaribu. Mbaya zaidi, Kibu alinyoosha mikono, hakukuwa na namna, unaweza kusema ni ball to hand. Sasii anapaswa kuongeza umakini kwa hesabu, kwani Azam wamekuwa wahanga wake. Ameongeza maneno mengine kwa kuandika, Sasii ni mwamuzi mzuri sana, ila anapaswa kuifanyia kazi hili. Malalamiko kutokana na mechi za Azam yamekuwa mengi, hususan akichezesha dhidi ya hawa vigogo.